Tuweze kuwasiliana ili tuweze kulitatua hili tatizo. Sasa yani matumizi yatakuwa mafupi, maana ni siku 9 mpaka siku 6 mpaka siku 4, ni raundi hizo, siku 4, siku 6 na siku 9. Siku 9 ni wale kuanzia watu ni kilo 80 kwenda mbele, lakini hawa watu wa chini na hata watu wamezidi kilo kidogo ni siku kadhaa, siku 4, siku 5 mpaka siku 6. Sasa ukishatumia ukapata negative, ile dozi yako ya 4A9 inatumika mara moja tu. Kwa ule usumbufu wa kutumia 4A9 kuchemsha kwa mara yote, tutakuwa tumeupatia jawabu nzuri na wa kutosha. Kwa hiyo huo ndio wito wangu, na kama mtu hakunifahamu vizuri, basi hii ndio lengo langu. Na inanyoa hivi, ziko aina mbili, ni B na C. Unapokunywa asubuhi C, mchana unakunywa B, jioni unakuja kunywa C. Hii ya mchana inarudi kesho asubuhi, inakwenda hivyo. Kwa lugha iliyozoeleka tumechukua mfano wa zigizaga, na nilivyotumia hivi watu wote niliowapa katika utaratibu huo nimepata negative nzuri sana, ambayo mimi nimepata faraja kubwa sana. Lakini lazima utambue na ufahamu uzuri, HIV ni lazima upime zaidi ya vipimo 15. Hili naliweka wazi ili wale wasomi na wanasayansi wasiseme hicho ninajua, lakini ninachokifanya ni kitu kimoja na ni hoja ya msingi. Anayekwenda kupima VVU haendi kuangalia viral load, haendi kuanza kuangalia ini, hawezi kuanza kuangalia figo. Anaanza kuangalia damu yake imekopi au ameambukizwa au hajaambukizwa. Ndio maana tumekwenda moja kwa moja kucheki mtu huyu ni positive au sio positive. Ikiwa ni negative, hacheki viral load wala hacheki figo wala hacheki nini. Ikiwa ameambukizwa ndio ataanza kucheki hivyo. Kwa hiyo tunaamini lengo letu tunatafuta tupate angalau watu 200. Tafiti yoyote ni watu 30. Sasa watu 30 kwa muda wa miaka 10, watu 30 kwa muda wa miaka 2, watu kutokana na yule mtafiti anaona vipi kutokana na tafiti yake. Manake unaposema tafiti ni kutafuta. Sasa sisi tunataka tutumie kwa siku chache tu, wala hatutaki miaka mingi. Kwa njia yetu tunataka watu wavuke 200. Kwa hiyo hadi sasa namba inaongezeka, na ndio maana tunaandika T na tunaandika namba ili tuweze kuona. Kwa hata wewe ulikuwa mkoani na vipimo sasa hivi hatuvitoi tu kiholela, hapana. Lengo tuhitaji watu wa grupu moja tuvuke kiwango cha mara 5 ya tafiti ya kisayansi duniani. Tafiti ni watu 10 tu mpaka 20 mpaka 30. Sisi tunataka tuende 200 na tuna zaidi ya wagonjwa 200. Maana kwenye kumbukumbu yangu ni zaidi ya watu 10,000. Sasa katika hao watu wote mimi nahitaji watu 200 tu ili tuweze kupata negative kuanzia siku 9 kushuka chini, kutoka kwenye siku 9, siku 6, siku 4. Hili ndio ninaloweza kukwambia. Sasa nimalize kwa kumshukuru Mungu, na muda ni mrefu sasa, hizi ni usiku. Nimeona niyaseme haya ili kumsaidia mtu ambaye huenda hakusikiliza vizuri klipu ambayo niloizungumza wakati na rekodi nikiwa ofisini, hakupatikana uzuri. Sasa hivi nafikiri hii itasikilizika vizuri. Tuwasiliane kupitia 0752819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.